Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya taarifa ama habari au naweza nikasema kauli iliyowaibua watu wengi sana na kila mmoja kuzungumza kila anachohisi ni sahihi kwa upande wake ni baada ya Mwijaku kuposti video clip ambayo inamuonyesha Harmonize akishangiliwa sana huko kijijini kwao, I mean, mkoani Lindi ambako ni kusini by the way, na ni kipindi ambacho kumekuwa na maneno mengi sana yakithibitisha ama yakidhihirisha kwamba Harmonize ni mfalme wa kusini kutokana na video clips tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikienea. Sasa Mwijaku aliweka video kama tatu hivi alizoziunganisha kwa pamoja, alafu akaandika caption kubwa kabisa ambayo hii ndiyo iliyoleta mkanganyiko na maoni ya watu tofauti tofauti. Nitayasoma yote kadri nitakavyoweza, lakini pia nitasoma na ya kwako baadaye pale utakaponiandikia katika ulimwengu wa comment, na utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wametoa mchango wao, lakini pia utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wametoa maoni yao kutokana na kile ambacho Mwijaku alikizungumza. Mwijaku ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram video hiyo, afu akaambatanisha na caption inayosomeka hivi. Sema huyu Harmonize hakuna mkoa au taifa atakalokwenda asipendwe. Narudia, sema huyu Harmonize hakuna mkoa au taifa atakalokwenda asipendwe. Hapa no PA, kwa maana public announcement yoyote, yale matangazo ya barabarani. Anasema hakuna radio, hakuna mitandao ya kijamii na matangazo ya kwenye mitandao ya kijamii lakini bado kasimamisha mji. Endeleeni kujifananisha naye, mtapasuka misamba. Ukitaka kujua ukubwa wa Harmonize ama ukitaka kujua ukubwa wako sasa na wengine waende makwao, tuone kama watapokelewa hivi. Jina jipya la Konde Boy rasmi anaitwa Mahagatila. Mahagatila, sijui lina maana gani, ni jina ambalo ameliweka hapo. Lakini hii ujumbe huu alioweka Mwijaku ni ujumbe ambao ameambatanisha na video ambazo Harmonize alikuwa kwao amepokelewa kwa shangwe sana. Hebu ngoja nikusikilizishe kidogo hapa shangwe la mashabiki wa Harmonize pindi walipompokea, ambazo ni video alizoziambatanisha hapo, then nitakuja kukusomea baadhi ya maoni ya watu wengine, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo wengine wamempongeza Harmonize huku akimsema Mwijaku kwamba huyu ni mtu ambaye hatabiliki, kwa sababu leo anaweza akamsifia lakini kesho akamsema vibaya na kumbadilika vile vile. Hivyo ni mtu ambaye hawawezi kumwamini moja kwa moja mpaka pale ambapo wao wenyewe watajiridhisha. Lakini wengine wanaamini kwamba amesharejea mazima Konde Music Worldwide, kwa maana ya Konde Gang, na yawezekana ameamua kufanya kazi kikamilifu na Harmonize. Sasa hii ndiyo video ambayo yeye Mwijaku aliiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika hayo maneno ikimuonyesha Harmonize katika engo tofauti tofauti. Moja ni msafara mkubwa ambao watu wapo barabarani wanamlaki, lakini nyingine lipo juu ya gari akiendelea kuwasalimia ndugu jamaa na rafiki baada ya kufika eneo husika, na hizi ndio kelele zilizokuwepo eneo hilo. Yes, ni kelele ambazo kiuhalisia yeyote ukiwa nyumbani na ukapokelewa kwa namna hiyo, lazima ujisikie furaha, lazima ujisikie fahari, lakini ujione kabisa kwamba yes, nimefika nyumbani. Kelele zinazosikika zingine ni shangwe ya kama kawaida, raia wakishapenda kitu chao lazima wapige kelele na kushangilia, lakini zingine zinasikika zikiimba jeshi, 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 kwa sababu ni moja kati ya jina ambalo Harmonize amekuwa akilitumia tangu 2019 mara baada ya kuachia wimbo wa Jeshi mapema kabisa baada ya kuacha kufanya kazi na WCB rasmi na kuanza kujitegemea. Mtu wa kwanza ambaye ameandika ujumbe wake kupitia ukurasa wa Mwijaku baada ya kupost hiyo video, huyu alisema hivi: Harmonize alichonyimwa ni urefu tu, ila kuimba nampa asilimia milioni 1. Huyu mwingine akasema tuna tatizo kubwa la ajira, imagine ni siku ya kazi na ni mida ya kazi, lakini ona watu wapo kibao barabarani. Huyu yeye amekuwa na maoni tofauti kwamba hapa inakuja kuonyesha dhahiri kwamba ni kwa kiwango gani Tanzania kumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao hawana kazi, na ndio maana wamekuwepo barabarani, wameacha shughuli zao na kwenda kumshangilia Harmonize barabarani. Huyu mwingine akasema Mwajabu, akimaanisha Mwijaku, sisi tuko bize tunamwangalia Adoi mchezaji pale England anacheza shu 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 na tushavuka huko kitambo. Huyu moja kwa moja ni shabiki wa WCB akimaanisha kwamba Diamond Platnumz saizi yuko bize kuipromote nyimbo yake Shu ambayo imeenda duniani na inachezwa ama inasikilizwa na mastaa wengi zaidi duniani, wakiwemo wachezaji, watu wanaojihusisha na muziki, mpaka Busta Rhymes juzi amedondosha moja kati ya comment katika post ambayo ameiweka Diamond Platnumz. So huyu anamkumbusha Mwijaku kwamba hatua za Harmonize wao wale mashabiki na wafuasi wa WCB walishazivuka muda mrefu na hawatarajii kuwepo tena huko. Huyu akasema sema jamaa mjanja sana, serikali kashaiteka. Huyu mwingine akasema mbona yenyewe haisemi mpaka umesema kaka. Mwingine akasema umeandika mcharazo kwa haraka tu na kuposti. Konde Boya anaitwa araitwa ndio nini? Ameandika hivyo na maana amemsahihisha kwa kila alichokiandika. Huyu mwingine akasema mbona Kiba hajapokelewa Konde, mbona Kiba hajapokelewa Konde kwa sasa kamkalisha Mwambino, asante Mungu kutuletea Konde Boy, maana Mwambino alijikuta sana. Huyu mwingine akasema Mr Mahagatila the number one in Tanzania. Sijui ina maana gani hiyo, ni jina ambalo yeye Mwijaku ameamua kumbatiza Harmonize, na asilimia kubwa mimi na wewe yawezekana tusielewe lina maana gani. Mwingine anasema mpaka sasa Diamond ana tuzo tatu za msanii bora wa Afrika ya Mashariki mwaka huu. Tuzo mbili, huyo Kilandage naye alikuwepo kwenye nomination ila akapigwa chali. Yaani baba ashindane na mwana, ulisikia wapi? Mwingine akasema hapo cha ajabu kipi sasa? Mimi naona kitu kawaida tu. Mwingine akasema lovable aka Harmonize Mahagatila maana yake nini? Ndo tuanzie hapo kwanza. Mwingine anasema kwani hapo ni wapi? Mbona ni kitu cha kawaida? Anasema wewe naye ukue sasa siku moja moja, kila siku kuwa chawa tu. Sometimes fanya mambo ya msingi na uwe na mambo yako ya muhimu. Kuna jumbe nyingi sana. Unasema mimi mwenyewe nikija Tanzania lazima unipokee na kwa mirudhi kibao. Huyu mwingine akasema unachokosea Mwijaku ni kwamba sawa au wasanii unawatangaza vizuri kabisa, tena yawezekana kwa moyo kabisa, ila kinachokuangusha ni kutukana watu wengine pasipo kuzingatia hisia za wengine. Si lazima kila unayempenda wewe basi na watu wengine wampende. Kuna umuhimu wa kusapoti kila anayefanya vizuri. Huo ni ujumbe ambao ameuandika huyo naye ambaye ni moja kati ya wafuasi katika ukurasa huo huo wa Mwijaku. Kilichosalia ni wewe ndugu mpenzi mtazamaji, wewe una maoni gani juu ya hiki ambacho amekiandika Mwijaku? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia una kipi cha kumwambia Harmonize, una kipi cha kuzungumza na Diamond Platnumz, kwa sababu hata nilichokiona kwenye comments nyingi ambazo nimezisoma kwa upande wa Mwijaku zipo nyingi sana. Asilimia kubwa ambao wanaandika hapo ni wale wafuasi wa Diamond Platnumz pamoja na wafuasi wa Harmonize, huku pia wafuasi wa Ali Salehe Kiba wakiwepo kwa uchache zaidi. Moja kati ya kitu ambacho nakitamani sana kukishuhudia kutoka kwako ni namna ambavyo utaandika ujumbe wako, either kwa kuunga mkono ama kupinga kauli ya Mwijaku ambayo ameizungumza kwamba kwa sasa Harmonize popote atakapokanyaga nchini Tanzania au hata nje ya nchi lazima apokelewe kwa shangwe na bashasha kubwa kama hii. Je, wewe unakubaliana naye moja kwa moja? Kama ndio, tuambie ni kwa nini kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, nasi tutakusoma. Lakini kama hapana, pia ni vema zaidi tukafahamu sababu yako. Hii ni Hatua TV, kila mara kila wakati tunakujia YouTube kwa kupitia Hatua TV. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo kuungana nasi ili uweze kupata video kila mara kila punde tunapoziweka hewani. Lakini Instagram na Facebook page yetu bado pia zinapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. So Hatua TV with you everywhere.